Unasikiliza Sports Check Up.
Saido anaweka cross ndani kumtafuta Ngoma, ni Fabrice Luamba Ngoma. Maxi Nzengeli, popote pale ulipo, hebu chomekea, popote pale ulipo, hebu chomekea. Aliyemleta Maxi Nzengeli Tanzania, Mungu anamwona.
Na mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribishe sana kwenye kipindi chetu hiki cha Sports Check Up, na jioni ya leo tunakwenda kuzungumzia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos na vile vile mchezo wa Yanga dhidi ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudani. Sasa mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, leo kwenye studio zetu hapa tupo na wachambuzi hapa Mr Enjoy Football, tupo na mchambuzi hapa Mwinyi Shekimweri pamoja na Mr King D, Mr David. Na leo tunakwenda kudiskasi hizo mechi ambazo zinakwenda kufanyika siku ya Jumamosi za mashindano ya CAF Champions League. Mr Enjoy Football, habari za jioni.
Yes. Salama. Habari ya wewe?
Naona habari mimi kwangu niko vizuri.
Ndio.
Vipi Mr Shekimweri?
Bwana, mimi niko poa, namshukuru Mungu. Tumekutana tena studio jioni ya leo, mambo yako vizuri kabisa.
Mr King D hapo.
Ni njema, jambo tu la kumshukuru Mungu ametuamsha salama na kuturudisha salama kwenye mihangaiko, basi tunaendeleza na maisha.
Sasa mpenzi msikilizaji, au ni wachambuzi ambao tunakwenda kuchambua mchezo wa Jumamosi kati ya Simba Sports Club na Power Dynamos pamoja na mchezo wa Yanga dhidi ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudani. Sasa nikianza na wewe hapo Mr Enjoy Football.
Yes.
Tukianza na mchezo wa Simba, unakwenda yani unaupatia picha gani mchezo wa Jumamosi kati ya Simba na Power Dynamos?
Yes.
Kwa sababu tumeona kwenye ile mechi ya kirafiki ile siku ya Simba Day, klabu ya Simba ilifanikiwa kushinda magoli 2-0 dhidi ya klabu ya Power Dynamos.
Ndio. Ndio. Dynamo, yeah.
Sasa wanakutana tena katika mashindano ya kimataifa.
Yes.
Wewe mchezo unakwenda kuona kwenye sura gani?
Yeah, naona ni mchezo wa kimataifa kwa maana ya ni mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, si mchezo mrahisi kama wengi wanavyofikiria au kama wengi ambao wameweka imani zao kutokana na sura ya mashindano. Walifungwa 2-0 kwenye tamasha la Simba Day. Tayari kuna neno tamasha. This time around wanakuja katika mfumo wa mashindano. Wanakuja kucheza katika mfumo wa mashindano kwa maana ya klabu bingwa Afrika.
Mashindano.
Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na sura, nategemea kuona mchezo wenye sura mbili tofauti, na sura mojawapo tunaiona ni ugumu wa mchezo kwamba anaanzia nyumbani. Kwa hiyo Simba asije akaenda kichwa kichwa kwamba of course ni giant ukicompare na Power Dynamo.
Na Power Dynamos.
Yes, rekodi za mashindano yao, kwa sababu ukizungumzia Simba sasa hivi kutoka hatua ya awali kwenda makundi ishakuwa ni kitu cha kawaida. Ni ajabu sana yeye akitolewa tofauti na Power Dynamo akitolewa na Simba kwenye mashindano.
Kitu cha kawaida. Yaani wao watakuwa kwao watachukulia hizi tofauti na Simba.
Kwa sababu ni kama bado wanajitafuta kutafuta jina zaidi katika hii michuano, tofauti na Simba ambao tayari washajiweka kwenye level fulani ambayo ikitokea wameishia katika hatua hii ni ajabu kubwa.
Hapo walipo kwenye hatua hii.
Ni ajabu kubwa. Japo sasa ndo hapo naposema ugumu wa mchezo unakuja wapi. Simba ashawahi kwenda akiwa katika CV hii kubwa, akaenda kucheza I think ilikuwa ni UD Songo ya kina Miquissone kipindi yupo kule.
Yeah.
Aitolewa katika hatua hizi za kimasiala haya
Na sio UD Songo peke yake, na wale nani wale wa naniliu Galaxy ya Makilikili.
Galaxy Jwaneng wa makilikili wale. Yeah, kwa sasa ndo maana nasema kwamba ni mechi ngumu tofauti na watu wengi wanavyofikiria kutokana na sura halisi ya mashindano, na ni mechi ambayo bad luck kwa saizi ni kwamba ukishatolewa umetoka moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani hata Simba wao wenyewe wanalifikiria hilo, hata mpinzani Power Dynamo naye analifikiria hilo kwamba nikitoka sina pa kujitetea. Ile sheria ya kwamba ukitolewa hatua hii hapo nashuka shirikisho kwa sasa haipo, imeondolewa.
Hakuna safari hii.
Ukitolewa ni nyumbani. Kwa sasa ni
Sasa wewe mchezo unakwenda kuonaje hiyo siku ya Jumamosi? Yaani kwenye pitch sasa.
kwenye pichi nategemea ni mchezo wa kimbinu zaidi kutokana na Simba hapo ugenini. Mwalimu Robertinho ni kama ametuzilishia hilo. Akiwa ugenini Amekuwa akiingia na mfumo ambao sio wa kujiachia sana. Rejea baadhi ya mechi za kimataifa ambazo amecheza msimu uliopita chini ya Mwalimu Robertinho. Ndio maana kuna baadhi ya mechi imekuwa ikiwapa wakati mgumu wapinzani, wapekea mpaka penalti kama Wydad ulivyowashuhudia.
Wydad, yes, yeah.
Yes, ni akiwa ugenini amekuwa na mfumo wa kuzuia zaidi. Sio mtu wa kujiachia sana tofauti na akiwa nyumbani. Kwa hiyo nategemea kuona mfumo huu ukiendelea katika mashindano yao, kwa sababu anaelewa fika kabisa kwamba nikifanya masiani nikitolewa ni nyumbani moja kwa moja. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao nategemea kuona utakuwa na sura mbili tofauti, na ni mchezo ambao utakuwa ni nadhani walimu watashindana kwenye mbinu zaidi.
Na kwa wachezaji wa Simba wengi wana experience sana na mashindano hayo hapo.
Yes, wana experience, lakini changamoto ni moja kwamba tayari kuna baadhi ya mechi washacheza hapa kama 4 5, mbili za kimashindano na michuano mingine ya ngao ya jamii tumeshuhudia.
Yeah. Yeah.
Ni kama Simba wana wachezaji ambao wana profile kubwa, lakini bado hawajawa na chemistry ya kutosha, kitu ambacho kinawafanya watu wasiwe na kauli ya moja kwa moja kwamba tunategemea kuona mchezo mzuri, kwa sababu bado hatujaona ile chemistry ya Simba ambayo imekuwa ikizoeleka kwa muda mrefu. Ni kama bado
Yaani bado mnakuwa na wasiwasi kwamba sijui itakuwaje mechi hiyo
yes, japo bado wana advantage kubwa ya kushinda. Yani yes,
ya kushinda, kwa sababu yani kihistoria inawabeba
yeah, na naamini hata wazee wa kubeti wakiingia mkeka wataona kwamba Simba alikuwa amepewa pointi chache kuliko Power Dynamos kutokana na historia yao.
kuliko Power Dynamos.
Kwa hiyo kuna chemistry, alafu kuna ile kwamba jina wao ni Simba tayari wana status kubwa ambayo washaitengeneza.
Kimataifa.
Yeah. Kwa hiyo tunaiona katika sura hiyo.
Okay, sasa nikija kwako mchambuzi Mwinyi Shekimweri, wewe mchezo wa Jumamosi kati ya Simba na Power Dynamos unauonaje? Yani unakwenda kuupatia sura gani? Yani ukikaa unauotaje? Unakwenda kuwaje mchezo huo?
Binafsi kwangu mechi ya Jumamosi kati ya Power Dynamos dhidi ya Simba Sports Club ni moja kati ya mechi ngumu sana.
Yeah. Ongeza sauti kidogo.
Ni moja kati ya mechi ngumu sana kwa sababu Simba cha kwanza anakuwa ipo ugenini na timu ambayo hii kwa haraka haraka tunaiona ndo mara ya kwanza, yani kama sio mara ya kwanza ni ina muda mrefu sana.
Yani hatujaizoea kwenye mashindano ya kimataifa ni of course.
Kwa rekodi zinaonyesha kama ni mara mwisho kushiriki michuano ya Champions League ilikuwa miaka 90 huko.
Yeah.
Kwa hiyo ni timu geni pia ina chachu ya mafanikio kwenye Champions League. Kwa hiyo cha kwanza Simba itakuwa kwanza ijitambue inaenda kucheza na timu ambayo ina uchu ya kushiriki michuano ya Champions League.
Yani at least basi nao waweze kufika katika hatua ya makundi.
Lakini hapa nikiangalia rekodi zao, mechi zao za nyumbani kiukweli hawa jamaa wanaonekana ni wagumu. Mara ya mwisho wamefunga mechi ya nyumbani hapa ilikuwa ni 2022. Alifunga goli 1-0 na Green Buffaloes.
Kwenye ligi ya kwao pale nchini Zambia.
Kwenye ligi mpaka sasa hivi hawajafungwa mechi yoyote kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo Simba anaenda kukutana na timu yenye ushindani mkubwa sana kwenye ligi ya Zambia.
Sasa kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Hasa akiwa nyumbani ni msumbufu sana ile na Power Dynamos. Ya mwalimu anatakiwa ajipange, angalie namna gani ya kuweza kupata matokeo.
Sasa labda mimi nikuulize swali moja.
Naam.
Kwa mfano sasa wewe hapo ndio Robertinho, utakwenda na mfumo gani pale ili uhakikishe kwamba unapata ushindi dhidi ya Power Dynamos?
Yes. Kikubwa pale sisi tutachokwenda na mfumo wa mashambulizi ya kustukiza. Tutakuwa nyuma kwa namna fulani, ila tukipata chance ya kuconvert goal tutaweza kuscore.
Kwa sababu hata matokeo ya draw.
Uzuri tuna wings ambazo zinakimbia, tuna Kibu Dennis pale ana uwezo wa kuscore na kurun kwenye wakati wa mashambulizi. Mbali na hapo hatutakiwi kufunguka sana kwa sababu unajua Simba akiwa kwenye uwanja nyumbani naye ana matokeo mazuri. Rekodi zinaonyesha Simba akiwa nyumbani anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo pia na ugeni wa hawa Power Dynamos kuja kucheza hapa Tanzania kunaweza ukawasili pia. Maana tuliona mechi ya kirafiki tuliwafunga 2-0, Simba alishinda 2-0, lakini wajamaa walicheza mpira mzuri. Yeah.
Okay, jamaa walicheza mpira mzuri walipocheza na Simba katika ile mechi ya kirafiki. Sasa wewe King D, Mr. King D, mchezo unauonaje kati ya Simba na Power Dynamos siku ya Jumamosi?
Mchezo utakuwa mgumu kwa upande mmoja au mwingine. Kocha wa Simba anatakiwa kufanya jambo. Kama kweli ataenda na plani ambayo nimejaribu kuipitia pitia kwenye taarifa tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, anaweza akafanikiwa. Na azitumie vizuri tu plani zake, kwa sababu kuna taarifa moja nimeisoma inasema kwamba Anataka aanze kutumia mastreka pacha wawili. Lengo lake kutumia striker pacha wawili, lakini asitumie striker pacha wale akaacha katikati pakapotea. Maana wakishapotea katikati Simba, na maana yeye atakuwa ana mawazo ya kupata matokeo. Wachezaji ambao watakuwa wanafanya mipira iwafikie, mwisho wa siku ataonekana kwamba hata plani yake ni mbovu.
Ni mbovu.
Kwa hiyo yani mfano mimi ndo Robertinho, mimi ningejaza viungo wengi katikati mechi ya Jumamosi.
Kwenye mechi ya Jumamosi, kwa sababu hata ukipata suluhu sio mbaya sana.
Sio mbaya sana kwa sababu nitakuja kujitetea nyumbani kivyovyote.
Lakini inategemea na suluhu gani ambayo unaipata pale. Kwa mfano ikatokea umepata suluhu ya bila bila, alafu ikaja katokea hapa 1-1, umetoka hivyo juu.
Na ni kweli, lakini Simba anatakiwa kupata matokeo kivyovyote vile yani.
Kwa sababu ya uchanga wa Power Dynamos katika mashindano haya.
Yani yeye atumie udhaifu utakaopatikana wowote ule katika mechi ile, apate matokeo yoyote. Apate matokeo yoyote, ila isiyo matokeo ya magoli. Akiwa matokeo ya magoli labda tuseme 2-2, yani inamaanisha draw ya magoli ya 2-2 itamkosti faida.
Faida kwa Simba. Haimkosi Simba kwa sababu ni faida kwake, kwa sababu kupata goli ugenini ya.
Magoli mawili ya ugenini. Sahihi kabisa. Inaweza magoli mawili ya ugenini yatakuwa yanaisaidia, lakini mimi nilitamani kuiona Simba ikitoka na ushindi kule, ili ikija hapa inakuwa inakuja na kifua mbele.
Ya, unatamani Simba iweze kutoka kule na ushindi. Sasa hebu tumalizie katika issue nzima kuhusu Simba kucheza hiyo mechi ya kesho kutwa. Sasa unawaambiaje Watanzania kuhusu mchezo wa Jumamosi? Yaani kuhusu kuisupport timu yao. Najua wengi wanasafiri kuelekea nchini Zambia na wengine wamesafiri kuelekea kule nchini Rwanda. Watanzania ambao tunabaki hapa nyumbani, unawaambiaje kuhusu kuisupport timu yao na kukubaliana vipi na matokeo yoyote yanayopatikana kwenye mechi hizo? Kwa sababu kuna matokeo yanaweza kupatikana tofauti na vile ambavyo watu walivyotarajia. Unaambia nini Watanzania?
Mpira mchezo wa mpira wa miguu bwana, sio wa kujipa, sio
Yeah. Sababu bwana, tunaweza tukasema kwamba tumekaa hapa tunaamini kwamba tunaenda kushinda, alafu mwisho wa siku mambo yanageuka. Watanzania wanatusikiliza hapa. Kwa hiyo Watanzania tusikilizeni basi. Ikitokea mambo yanageuka, so mnaniliu.
Ndio maana nikakwambia, au ndio maana nikatamani kusema kwamba mpira ni mchezo wa miguu. Sawa, mchezo wa wazi.
Mchezo wa wazi kila mtu anashuhudia.
Kila mtu anaona. Alafu ule mpira una matokeo aina tatu: ushindi, draw au kufungwa. Hivyo vyote vinawezekana katika mchezo wa mpira wa miguu.
Lakini sisi mashabiki wa Tanzania tunaamini kwamba hakuna kufungwa.
Hiyo ndio hiyo.
Yaani mashabiki wa Simba na Yanga tunaamini kwamba sisi hakuna kufungwa.
Yaani
Sisi tunaamini ushindi tu.
Dismas Manda nikwambie kitu, Tanzania katika ugonjwa ambao unatusumbua ni ugonjwa wa kuamini kushinda tu. Tukifungwa tunapiga kelele. Huo ugonjwa mkubwa sana ambao tunao Watanzania karibu wote. Sasa cha muhimu sasa hivi tunapaswa kubadilika. Tujaribu kuangalia wenzetu, tuangalie mechi ya ile mechi ya nani ya nani ya juzi uwanjani wamejaa, mashabiki wamejaa, utafikiri wameingia bure. Algeria. Umeona Algeria na Tanzania mashabiki walijaa, utafikiri ule uwanja, yani utafikiri wale jamaa wameingia bure. Siwezi jua, hatuwezi jua labda nchi iliwafanya wakaingia bure, lakini ile ndo maana halisi ya shabiki.
Hata hapa taifa tunajazaga.
Ni kweli.
Yaani iwe bure iwe kwa hela, Simba wanajaza, Yanga wanajazaga kwenye mashindano sasa ya kimataifa. Yaani mimi namaanisha kwenye matokeo. Limetokea tokeo tofauti kwa sababu wengi sasa hivi ukizungumza, yani mashabiki wa klabu za Simba na Yanga wanaamini kwamba hizo mechi za Jumamosi lazima washinde. Au unasemaje wewe Mwinyi Shekimweli? Make kila kitu imani hiyo.
Naam. Ya ndio najua mashabiki wengi wanatamani timu ipate matokeo. Yaani wanachoamini wao ni kushinda tu. Matokeo yakija ya tofauti huwa ni watu wa kupanic na kutoa lawama kwenye benchi la ufundi na uongozi kwa ujumla.
Wa sijui Robertinho avai, Gamondi, ndio hivyo mambo ya
Tuliona tu hapa mechi za ligi tu za Simba zocheza hapa majuzi kati tu, bwana mwalimu atuharibie kikosi chetu sijui na nini na nini, unajua zile. Ya kila kikubwa mwalimu atakuwa apewe nafasi na benchi lake la ufundi lipewe muda na matokeo yatapatikana uwanjani, tubidi tukubaliana nayo kwa sababu kufungwa ni sehemu moja ya mchezo.
Lakini kwa Tanzania ndo hatuna hiyo desturi.
Sasa
Hiyo labda hiyo desturi unataka kuileta wewe.
hamna. Sasa kwa shabiki mzuri wa mpira ambaye anapenda mpira, lazima awe anakubali matokeo matatu ya uwanjani. Huwezi ukashinda kila siku.
Sio mashabiki wa hapa Simba na Yanga mzee. Mashabiki wa Simba na Yanga kwanza sio mashabiki tu.
Wapo wengi wana mwamko, wengi ni wana miamko. Naam.
Yaani swala zima kwanza Kocha kapoteza mechi ya kwanza, mechi ya pili. Sio mashabiki huko kwanza, ndani huko kwenye viongozi wenyewe fukoto linaanza kuja. Unashangaa tu kuna simu zinaanza kuingia tofauti tofauti, mara sijui anasema kuna kocha sijui yuko wapi, unaanza kusikia fununu fununu.
Sasa hapo unajua bwana Manda, hapo inategemea na mechi na timu uliocheza nayo. Wewe umecheza na baba, umekutana na Simba na Yanga, umefungwa na mmoja hapo kafungwa. Wewe ukatoa alama za muda mwingi kwa sababu Yanga nayo timu kubwa, Simba nayo timu kubwa.
Yaani wewe Yanga timu kubwa ama Simba timu kubwa unajua wewe hapo. Lakini mashabiki ikishatokea, kwani wachezaji wangapi ambao walikuwa wanafukuzwa kipindi kile baada ya mechi za Simba na Yanga kuisha?
Sasa Simba ikija kufungwa na Namungo, watu mashabiki hawezi kuelewa.
Mr Enjoy Football. Wewe una kumbukumbu wachezaji wangapi walikuwa, au kipindi kile unakuta wachezaji wanawekwa kikangoni, mechi imeisha tu unasikia fulani kala mlungula.
Yes, cause ni dabi. Kwa hiyo kama ni dabi inakuwa na attention yake. Simba na Yanga ni dabi. Huwezi compare na mechi nyingine yote ile. Ndio maana kunakuwa na shutuma nyingi, kala mlungula kafanya nini, kwa sababu Simba na Yanga kila mshabiki anatamani timu yake ishinde. Lakini nilikuwa nataka kuzungumza kitu kimoja. Kwenye football kuna matokeo matatu: kushindwa, kufungwa na kudraw. Kwa mashabiki sio Tanzania tu, duniani kote. Kila shabiki anatamani timu yake ishinde. Inapokuja swala la kufungwa, ndio maana unaona hata Ulaya kuna baadhi ya mechi kama uliona juzi mechi ya I think ilikuwa ni Manchester na Arsenal. Arsenal anapata magoli mawili dakika za mwisho zile, mashabiki hawakumalizia dakika za nyongeza zenyewe ambazo ndo walifungwa, wakaanza kutoka, wanaongoza wanaondoka. Unaweza kuona jinsi gani ambapo kila shabiki hapendi timu yake ifungwe. Sasa huko ni kwa mashabiki, lakini wachezaji, mwalimu wanaamini kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea. Ndio maana hata wakifungwa wao wenyewe wanapozungumza mazungumzo yao kwambia kabisa kwamba tulijipanga vizuri, lakini wenzetu wamekuwa beta zaidi yetu, ndio maana wamepata matokeo. Kwa hiyo kwenye mpira kufungwa kupo, kushinda kupo, kutoa sare kupo. Kama mwalimu, kama mchezaji, matokeo yao anaelewa. Ila kwa mashabiki sasa watabaki kuwa mashabiki, na ndio maana akaitwa shabiki kwamba kwa sababu yeye shabiki anaamini mchezaji wa 12 uwanjani, zile kelele zake akishapiga kushangilia, mwisho wa siku matokeo yakiwa tofauti na kwa ni ngumu kuelewa. Lakini si kwamba ni kwa Tanzania tu, ni duniani kwa ujumla wapenda soka.
Okay, mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, tumemsikiliza hapo mchambuzi Mr Enjoy Football akisema kwamba swala la mashabiki kupiga kelele timu ikipoteza ni duniani kote, lakini Tanzania kidogo naona kama tumezidi hivi wanangu. Au hapa baba Simba Yanga timu imepoteza kidogo tu mzee. Shughuli inakuwa nzito. Sasa msikilizaji wa Simulizi Arena, tutoke hapo kwenye mechi ya Simba na Power Dynamos, tuelekee moja kwa moja kule nchini Rwanda kwenye mechi ya Yanga dhidi ya klabu ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudani. Tunakwenda kuzungumza mchezo huo wa Jumamosi. Mr Enjoy Football, naanza tena na wewe hapo.
Naam. Yes.
Unaonaje mchezo wa Jumamosi kati ya Yanga na klabu ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudani?
Ni moja ya mechi ngumu sana ambayo mimi nategemea kuiona kwa siku ya Jumamosi. Kwa sababu ni mechi ambayo kuna sura mbili ndani ya Yanga ambazo zinaenda kukutana mchezo huo. Sura ya kwanza ni kwamba sisi ni Yanga ambao tumefika finali msimu jana, kwa hiyo tunahitaji kuendelea na heshima yetu.
Pale tulipoishia.
Haijalishi, yes, haijalishi kwamba msimu wetu tutafika finali, lakini kwa sababu ni klabu bingwa alifika finali shirikisho. Mazoeo yao kwa sasa ni kwamba basi tufike makundi, yani iwe isiwe lazima tufike makundi. Unaelewa? Sura ya pili ni ya Mwalimu Gamondi, ni kama na mtihani akimwangalia Nabi ambapo alikuwa amefikia, alafu anajiangalia yeye, anawish kwamba na mimi nifike level ambapo naweza nisifike finali moja kwa moja, kwa sababu issue ya finali wakati mwingine inakuwa ni kama bahati.
Alipokuwa amefikia Nabi.
Naweza nisifike moja kwa moja, lakini basi nifike level ambayo sitakuwa na lawama kwa mashabiki. Hakuna ataona kwamba yes, nimepigana, nimefia vitani fresh. Kwa hiyo sasa ni mechi ngumu ambayo imebeba sura mbili tofauti ndani ya Yanga, na wakati huo sasa Yanga huyo huyo kuna sura ya tatu ya nyongeza, anamwaza El Merreikh ambaye sio mnyonge kama tunavyofikiria kwenye mashindano haya. Ni mtu ambaye tayari ana jina lake, ana status yake.
El Merreikh na vile vile Yanga ana kumbukumbu ya kutolewa kwenye mashindano yaliyopita kipindi kile na klabu ambayo kutokea pale pale Sudani pale Al Hilal.
Yes, japo na Msudani huyo Al Hilal, yes, Al Hilal ya Sudani, mabingwa wa Sudani hao pale pale. Sasa anajaribu kusema vipi? Namwangalia El Merreikh ambaye ndio Yanga ana advantage kutokana kwamba Sudani hapo hakuna ligi saa hizi, ni muda mrefu kidogo. Ndio maana mwenzake huko Morocco yeye kaamua kujichimbia Rwanda hapo. Ndio kutoka kwamba nchini kwao hakuna ligi. Siamini kama mechi fitness ya moja kwa moja kwa kutemea friend match, kwa sababu mazoezi mazoezi na mechi ni mechi. Ndio maana huwezi ukapima performance yako tu peke yake ya mazoezi kujiandaa na mechi fulani kwamba ya Yanga ya moto na wanajeuri hiyo kwamba tayari wameshakuwa na combination nzuri.
Na ukicheki Yanga hii ya moto.
Yaani ni kama amekaa miaka 4 ukiwatazama namna wanavyocheza.
Yaani wanajiamini kwanza.
Yes, huoni mabadiliko ya kocha Nabi kwamba Nabi kaondoka kabla timu itaanza moja, ni kama imeendelea ilipokuwa imeishia, imeongezewa spidi. Sasa hizi wanatembea sana, yani kila mchezaji uwanjani anatembea sana, haipo tena kutegemea kwamba viungo wakati umeme sisi tuchukue mai tuondoke. Ni kama kila mchezaji uwanjani ana jukumu la kutembea sana. Wameongeza maingizo mapya ambayo ni kama na advantage. Ukimwangalia Max Nzengeli kapiki moja kwa moja kwenye kikosi, wana kina Pacome wako hoti kwenye kikosi, wamekuja moto, wana kina yao beki ya kulia ile.
Kwasi, na bado wachezaji wengi wa msimu uliopita bado wapo pale, akina Mudathir Yahya, na bado wana perform vizuri, wakina Diarra, wakina Jobu, wakina Baka.
Yes, na wana perform. Yani yes, ya kitu kizuri ambacho kimemsaidia vizuri zaidi mwalimu kwamba ndio nimekuja ni mpya, mifumo yangu nilioingiza maana moja kwa moja imekliki kwa wachezaji na performance nzuri, na inawapa jeuri kwamba unajua hamna kitu kizuri kwenda mashindano tayari mna results nzuri ambayo inawapa jeuri kwamba wameshinda 5-5, ni mechi 4 nadhani, mechi 4 3, mechi 3 wana goli 15.
Piga mtu 5-5. Mechi tatu tatu, mechi tatu. Mfululizo.
Unaweza kuona ni jinsi tayari wapo kwenye morali.
Na yani una goli 15 alafu umeruhusu goli moja tu, tena goli lenyewe la penalti.
Na ndio maana sishangaa hata kuona mashabiki wengi wanaenda mabasi mengi yanatangazwa yanaelekea Rwanda na timu ya Yanga, kutokana kwamba mashabiki tayari washaweka imani ya timu yao kutokana na results ambao wamepata katika michezo mitatu ambao wameshinda goli 5-5, na tayari wao hata wao wenyewe imewapa morali, kwa sababu hamna kitu kizuri kama kwenda kukutana na mpinzani anajulikana anaonekana ni mgumu, lakini tayari nyempo kwenye morali ya ushindi. Ni kitu kizuri sana kwa mwalimu na ni kitu kizuri zaidi kwa wachezaji. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini simpi moja kwa moja matokeo El Merreikh ya kwamba atashinda. Kwao ni Sudani. Pale Rwanda ni uwanja tu mambo kutumia. Kwa hiyo na wenyewe vile vile wako ugenini vile vile.
Wenyewe wako ugenini vile vile kama alivyo Yanga.
Yes, sina imani kwamba watakuwa na ile morali kubwa kama wakiwa uwanjani kwao pale Sudani pale. Kwa hiyo sasa bado Yanga nampa advantage, haijalishi kwamba atatoa sare, lakini ukizungumza katika matokeo ya jumla ya kuvuka kwenda group stage, Yanga kwangu mimi bado ana nafasi kubwa zaidi.
Unampa uhakika wa Yanga afanye hivyo baada ya kupita miaka zaidi ya miaka 23 hivi, sababu alishiriki mara ya mwisho ni mwaka 1998 Yanga kushiriki, yani kufika katika hatua ya makundi kwenye CAF Champions League.
Yes, na kama Mtanzania anawishi avuke moja kwa moja. Yeah. Hatua ya makundi. Yes, kuna mwaka walikutana na Al Ahly, walitolewa, ilikuwa ni second round kama hii.
Nadhani miaka ile 2014 nahisi.
Ya, walitoka hapa sare na mezani.
Kama sio 14 10 na kitu ya kipindi kile nani ilikuwa ni sare hapa au ile goli alifunga nani huyu Cannavaro goli la kichwa? Au ilikuwa 2000 na ngapi ile?
Alafu
Alafu kule nako nanilio.
na mechi ilichezwa CCM Kirumba, sijui CCM Kirumba.
Kwa hiyo mechi ya Cannavaro anapiga goli la kichwa ilikuwa Taifa.
Ilikuwepo Taifa.
Hiyo ilikuwa Taifa. Lakini sikumbuki matokeo ya pili kule ilikuwaje, lakini kuna ile kuna
Yes. Ya, huko sasa ilikuwa Taifa, mechi ya CCM Kirumba ilikuwa ni dhidi ya wa Misri ya wamchukua Mayele. Pyramids nadhani ndio ilichezwa CCM Kirumba.
Pyramids wale alafu kuna ile mechi wanakosa penalti, nadhani alikuwa Banuzi ule.
Yes.
Ilikuwa kidogo tu.
Banuzi anakosa kule ugenini, ya ni muda mrefu kidogo, nadhani ilikuwa ni second round.
Yes. Ya, ilikuwa second round ile.
Ilikuwa second round.
Lakini hakuweza kushiriki mashindano hayo kwa muda mrefu, yani kwenye hatua ya makundi.
Yes, kwa muda mrefu. Kwa hiyo this time around wana hiyo spirit, wana ile fighting spirit ya kwamba tunahitaji kufika, lazima tufike, na tayari wanajeuri kwamba mwaka jana tumefika finali.
Lazima tufike hatua ya makundi.
Kwa hiyo wana morali ya kutosha na mwalimu mwenyewe amefika, ninaweza kusema amepiki moja kwa moja kwenye kikosi kwa sababu wachezaji wamemuelewa na wako kwenye performance nzuri. Kwa hiyo all in all, mpira na matokeo matatu: kushindwa, kufungwa, kusale. Japo sisi kama Tanzania tuna wish timu zetu.
Tunaamini, mimi mwenyewe Mtanzania wa kwanza naamini kwenye kushinda tu.
Yes, na
We hapa kariki mzee. Mechi imetokea umepigwa huko alafu huko unakuja kuna kipindi
mimi kama Mtanzania natamani tuvuke na naamini tutavuka, lakini kwa kuamini kwamba matokeo ya kushinda tusipo huko. Mimi ni mtu wa mpira, naamini lote anything can happen kwenye football. Yes.
Okay, Mwinyi Sheikh Mweli, mchezo wa Jumamosi kati ya Yanga na El Merreikh kutokea pale nchini Sudani, unautazama kwa jicho gani?
Kwangu mimi mwenzangu Mr. Enjoy Football ameongea mengi. Kwangu mimi sitaongea mengi sana, mwenzangu Mr. Enjoy Football ameongea mengi.
Amemaliza.
Ila ni mechi moja ni ngumu sana. Maana wale Al Merrikh ni timu yenye history nzuri sana kwenye ligi yao ni majiant kule sana.
Kihistoria iko vizuri, yani imefanya vizuri.
Wakishindana na wale Al Ahly, Al Hilal ya.
Al Hilal wale. Yeah.
Kwenye Champions League pia tunawaona huwa wanashiriki sana, wanashiriki sana tu.
Wanafanyaga vizuri. Kuna kipindi fulani walikutana na Simba, nadhani kupo ni hatua ya makundi kipindi kile. Simba anashinda goli 4 hapa.
Ya aliongoza Simba kwenye ile kundi, si ndio?
Ni msimu ule, ulikuwa ni msimu ule pale wa 2000 na ngapi ile?
Au
Ule msimu Simba anaongoza kwenye
El Merreikh, AS Vita na Al Ahly.
Al Ahly, si
Al
Al Ahly.
ndio hiyo msimu huo?
ya ambao alivuka Al Ahly na Simba,
Simba aliongoza kundi, si ndio? Kwa point 13.
Alivuka Al Ahly na Simba, AS Vita kabaki na El Merreikh.
Al akatoka.
Al Merrikh aliondoka na point 4 kama sikosei.
Kwa hiyo ni moja ya timu yenye historia nzuri kwenye masuala hapo when it comes kwenye masuala ya Champions League. Kwa hiyo kikubwa Mwalimu Gamondi ana mtihani mkubwa sana wa kwenda kupambana kule. Japokuwa mechi haitochezwa pale Sudan kutokana na hali ya kimachafuko, ila ni mechi ngumu. Wanatakiwa waende kwa tahadhari. Ni timu yenye uwekezaji mkubwa. Tumeona wamefanya usajili mkubwa sana msimu uliopita. Japokuwa kupata matokeo mazuri, ila safari hii nadhani wana chachu ya mafanikio kwenye upande wa Champions League.
Yaani kinachoangusha ni ile hali ya kule nchini kwao ya machafuko kule.
Pia hali ya machafuko tu Ila Yanga tusichukulie kizalau zalau kwamba inaweza kwa sababu hajashiriki miaka muda mrefu kwamba watashindwa kupata matokeo kule.
Sijasema kwamba watashindwa kupata matokeo, hapana. Mimi nimetoa tu historia kwamba kwa muda mrefu hawajashiriki.
Hapo si kwenye unajua mpira wanaangalia experience, yani ushiriki.
Usije ukanitafutia nipigwe mawe mimi huko barabarani.
Unajua kwenye mpira wanaangalia sana experience ya michuano, wanasemaga wenyewe wataalamu wa masuala ya soka. Bwana, hii timu inashiriki sana michuano ya Champions League.
Yaani kama Madrid alivyojiwekea ile DNA na UEFA. Yaani hata wachezaji wadogo wadogo wale, hata ile under 17 ya Madrid ikapandishwa UEFA, na shangaa imejikuta imeingia robo finali.
Ya, sawa sawa kabisa. Ndio kabisa. Ila Yanga ilitusurprise msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho.
Kwenye shirikisho.
Hatukutegemea, maana ukipita mitaani kule, kule anaenda kupigwa na Marumo Gallants, hatupata matokeo ugenini. Ila tumeona safari yake mpaka anaingia finali, aweza kupata pointi.
Hakuna ambaye anategemea nafanana na kuja kushinda ile mechi ya mkondo wa pili 1-0.
Ya, anamfunga kule kule Algeria kwake, si ndio? Kwa hiyo hata kwa safari kwa msimu huu round hii pia ana uwezo mkubwa sana wa kufuzu. Naamini katika mipango ya mwalimu Gamondi, naona timu ikicheza mpira wa pressing wa hali ya juu na katika wachezaji wana uwezo mkubwa, na mwalimu tumeona transformation yake aliyofanya ni kubwa.
Na vile vile unaamini katika wachezaji wa Yanga.
Wachezaji wanajituma, wanakaba, wanakimbia, wanatengeneza chances, wanafunga. Kwa hiyo sasa hivi issue kama kutopata matokeo ni asilimia ndogo sana. Rekodi kama alizoongea Mr. Enjoy Football hapa katika mechi 3 magoli 15 ni wastani mkubwa sana unauona, japokuwa ni ligi ya ndani, labda unaweza ukasema sio mchezo ligi ya ndani.
Mechi moja ilikuwa ni ya kimataifa dhidi ya wale wa Asas wale, wa Djibouti wale.
Kwa wastani ule naiona Yanga ikipata matokeo ugenini.
Okay, naiona Yanga ikipata matokeo ugenini. Ehe, kwako Mr. King D, unaonaje mchezo wa Yanga dhidi ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudani siku ya Jumamosi?
Mchezo wa Yanga na Al Merrikh bwana, kwa mtazamo wangu ule mchezo bwana ni mgumu, tusiuangalie kwa jicho la kawaida, kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi pale walipo, si mashabiki, wachezaji mpaka benchi la ufundi wanaenda kule wakiwa na asilimia zote za kufanya nini, za kupata angalau matokeo mazuri kwa sababu ya mwendelezo ambao waliokuwa nao. Ila mimi labda niseme tu kwamba hawa jamaa Al Merrikh na wao pia watakuwa wamesajili, ingawa kwao kuna machafuko hayo yanayoendelea yanawafanya wanapoteza quality yao ya uchezaji, hawana uhuru wa kufanya mazoezi katika maeneo yao husika. Ila Yanga naye anatakiwa aende kwa tahadhari kubwa, kwa sababu hawa jamaa watahitaji kufanya kitu ili wavuke na wao warudi katika ile hali yao ya kwanza ya kwamba sisi nasi tulikuwa ni watu fulani katika ligi ya mabingwa.
Tumeshashiriki mara nyingi, tumeshafanya makubwa.
Na Yanga naye atahitaji kutaka yeye, mimi msimu ulioisha ule, msimu huu
Msimu huu lazima nipambane kama niliweza kufanya vizuri katika mashindano ya ile CAF Confederation Cup. Sasa kwa nini nishindwe kufanya vizuri katika CAF Champions League?
kwa nini nishindwe? Sasa mimi nitakachoweza kumshauri Mwalimu Gamondi, anatakiwa aende kucheza mchezo fulani, yani ikiwezekana, kwa sababu ana wachezaji wenye mbio anao, yeye atumie counter attack, asiende akafunguka kama anavyofungukaga, kwa sababu hajawahi cheza na Al Merrikh. Sawa eh? Hajui wao mfumo wao wanacheza mfumo wa aina gani mpaka sasa hivi. Yaani Yanga hawajui wale wanacheza mfumo gani, wale hawajui wao wanacheza mfumo gani. Sijui, labda wao watakuwa wamewafuatilia katika mechi zao za hivi karibuni, wamewafuatilia Yanga wakajua wao wanacheza mfumo gani. Umeona? Kwa hiyo mwalimu Gamondi asiende moja kwa moja na mfumo ambao aliutumia mechi zilizopita, ajaribu kutwist kidogo, atoke katika ule mfumo ule, atafute mfumo mwingine ambao anaweza akautumia ukampatia matokeo mazuri.
Na lakini mifumo ambayo ametumia katika mechi zote zilizopita Imeweza kumletea matokeo mazuri. Sasa matokeo gani tena mazuri ambayo anayatafuta katika mfumo ambao unautamani wewe au uone akiutumia kwenye hiyo mechi dhidi ya El Merreikh? Kwa sababu mara nyingi mimi ninavyojua kwamba kitu ambacho kinakupa labda kitu fulani, matokeo fulani au manufaa fulani, unakishikilia hicho hicho.
Yani mimi
Yaani leo haiwezekani kwamba mimi hapa nimepata matokeo kutokana na mfumo fulani, labda nimemtumia Mayele sana, alafu eti nije kujaribu tena ladha nyingine, alafu tena katika mchezo ambao unakwenda kuingia katika hatua muhimu ambao hujapita kwa muda mrefu.
hujanielewa. Maana yangu ni kwamba asifunguke kama anavyofunguka.
Yaani asifunguke kwamba hadi
Yani asishambulie sana, yani akawapatia wale jamaa. Huwezi, tunazungumzia swala la ule mpira ni mchezo wa makosa. Si ndio? Mpira ni mchezo wa makosa.
Na makosa.
Wewe unaweza tukasema kwamba yeye anafunguka kama anavyofungukaga. Watu wanapanda, wanafanya mashambulizi na nini, lakini likatokea kosa moja tu, wale jamaa akatumia nafasi.
Lakini ndio maana kocha anakuwa anaisoma timu kabla ya kwenda kukutana nayo, si ndio hivyo? Kwa hiyo lazima Gamondi atakuwa tayari ameshangamua kwamba mimi mfumo gani naweza nikaenda kuutumia kwa ajili ya kuweza kupata matokeo.
Ndio hicho sasa.
Ila wewe unachoshauri kwamba labda kwenye kuwaongeze labda kwenye baadhi ya vitu pacing, watumie kwenye kukaba kwao, wakabe kwa tahadhari,
Watu
yani wasifanye kama vile kwamba hawa wepesi tunawaweza, waingie kwa mfumo ambao utakuwa na tahadhari.
tunawaweza kwa mfumo ambao yani hata kama anafanya pressing, afanye pressing ambayo anajua kabisa pressing hii nikifanya moja kwa moja
Iwe na uhakika, chochote tunachokifanya kiwe na nini?
na uhakika kwamba naenda kupata kitu fulani.
Na uhakika. Pasi ndefu za uhakika, mashambulizi ya uhakika.
Yes.
Sasa kidogo kwa kumalizia hapo kidogo, naona Mr. Enjoy Football kama una kitu unataka kuzungumza hapo kidogo.
Ya, nilikuwa nataka kusema kitu kimoja kwamba nimewasikiliza mjadala, nimemsikiliza ndugu yangu King D akizungumzia habari ya kuzuia mfumo wa mwalimu kwamba sijiachie sana.
Mfumo.
Nafikiri kuna kauli moja mwalimu Jose Mourinho aliwahi kuongea kwamba kama nitazoea, nitacheza mfumo wa kuzuia na nisifungwe, maana yake mimi ni mshindi.
Wewe ni mshindi kwa sababu ule mfumo wako umeutumia, umepata matokeo.
Yes, I'm the winner. Umeclick moja kwa moja, yes. Lakini kama nitacheza mfumo wa kushambulia zaidi, haijalishi niwe ugenini au niwe nyumbani, nikakufunga goli tatu, ukanifunga goli moja, I'm the winner. Yaani bado mimi ni mshindi. Ushaelewa? Lengo langu nini kutoa mfano wa mwalimu Jose Mourinho? Lengo langu ni moja kwamba kama Gamondi ameshawasoma wapinzani na ataamua kwenda kufunguka kama mechi ambazo tumeziona hapa zikichezwa hapa na akapata matokeo, haijalishi ataruhusu goli moja goli mbili, lakini final ni kwamba anaongoza yeye, maana yake ni mshindi.
Ni mshindi, mfumo wake umeclick.
Kwa hiyo sasa kama yes, kwa hiyo maana yake nini kwamba Gamondi ashamsoma mpinzani, mimi sitakuwa surprise kumuona anacheza ugenini akijiachia kama yuko nyumbani, na tayari pale ni kama Yanga ni kama yuko nyumbani vile vile. Kuna sifa mojawapo ambayo Yanga wanao pale ni kwamba wana mchezaji Haruna Niyonzima amecheza pale, na jana nilimuona kuna clip karusha akiwakaribisha sana. Tunazungumzia Haruna Niyonzima ambaye ni starman wa Rwanda. Yaani kuzungumzia Haruna Niyonzima na Rwanda ni kama, yani sisi tuseme ni, yani sisi nitolee mfano gani?
Messi na Argentina.
The way anavyopendwa yule mshikaji pale Rwanda pale. Ana mashabiki wake. Ni kama Yanga anaenda nyumbani kutokana na maisha ambayo aliishi nao.
Na naona hata picha kuna watu wanaposti nguo watoto wa Kirwanda nini wamevaa nguo za Yanga.
Na yes, na and trust me, siku ya mechi usishangae ukiona Yanga kama mashabiki wengi kuliko El Merreikh ambaye katangulia pale na kaomba uwanja kutumia pale. Kwa maana hiyo sasa kwamba kuna namna ambavyo mazingira yanaweza kukufavor ukaamua kucheza mchezo tu kama uko nyumbani kawaida na ukapata matokeo. Kwa hiyo mimi sitakuwa surprised kumuona Gamondi akifunguka nyumbani, na sitakuwa surprised vile vile kumuona akizuia. Anything can happen.
Okay, mimi sito be surprised kumuona Gamondi akizuia ama kushambulia. Basi mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi niseme kwamba hatuna la ziada hapa ndani ya studio zetu hizi za Simulizi Arena na kwenye kipindi chetu hiki cha Sports Check Up. Nilikuwa nao hapa wachambuzi wangu hapa Mr. Enjoy Football, Mr. Shekimweri hapa pamoja na Mr. King D, na tumeweza kuchambua mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya klabu ya Power Dynamos kutokea pale nchini Zambia. Na vile vile tumeweza kuchambua mchezo kati ya Yanga dhidi ya klabu ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudani. Sasa mimi sina mengi ya kuzungumza tena, niseme bye bye, tukutane tena kwenye kipindi kinachofuata siku ya kesho. Bye bye na usiku mwema.